Hutokuja kuisikia sehemu yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwanza mmeiona game ya Chelsea dhidi ya Manchester City? Jamani, mmeiona ile game? Kwa miaka 10 niliyoangalia Chelsea kwa hii, sijawahi kuona game kali kama ya Chelsea dhidi ya Manchester City 4-4. Katika utawala wa Pep Guardiola wa miaka hii 4, sijawahi kumuona kocha ambaye amecheza mpira bila kumuogopa na akampelekea moto. Sijawahi kuona, kwa sababu ni Pochettino pekee aliyeenda mechi dhidi ya Pep Guardiola akatoa viungo wakabaji wawili, akabakisha kiungo mchezeshaji kwenye kiungo na akatoka na matokeo. Ni Pochettino peke yake. Hii ni ishara ya wazi Pochettino alikuwa amembana Pep Guardiola kwenye engo na alijua hafurukuti. Karibuni Darajani 1905. Video ya leo siongelee game ya Chelsea na Manchester City. Naongelea habari ya kikosi cha Chelsea tulipokuwa tumefikia. Lakini siwezi kuongelea bila kugusia game ya Chelsea na Manchester City. Nataka niwaeleze vitu vichache sana vilivyotokea kwenye ile game ili muweze kupata picha halisi, kwa sababu tusipochambua sisi Darajani mtapata uchambuzi wapi tena wa kina juu ya timu ya Chelsea? Iko hivi. Game ilianza 4-2-3-1, Gallagher akiwa kama namba 10. Mechi ikachezwa, Pep Guardiola hakutegemea kama Chelsea ingeweza kupeleka moto kwake yeye mpaka Manchester City anapata goli. Tulivyopigwa bao, nikamwambia mshikaji wangu, ngoma ndio imeanza hii. Niliwaambia Sarri alijaribu kupeleka moto kwa Guardiola akala 6. Pochettino naye amejaribu, sisi tukapigwa 8 hapa. Mshikaji wangu naye akaamini bwana, hii ngoma ishakuwa ngumu hii. Nashangaa titi for tati, Thiago Silva kamba ndani. Kipindi Guardiola anatafakari nifanye nini, kamba la pili Sterling ndani, na waona Manchester City wanashangaa hawaelewi. Namuona Pep Guardiola ana sweti wakati kulikuwa kuna baridi. Akajua kabisa hii ngoma imeshakuwa ngumu, kwa sababu kitu ambacho Pep Guardiola alishangazwa na Pochettino, ambacho hata mimi mwenyewe nilishangaa, ni Pochettino kuwa nafasi ya 10, kuonekana na kikosi kibovu, alafu kumfata Manchester City bila kumuogopa. Maana yake ni kumkabia juu. Manchester City hajazoea kukabiwa juu, watu lazima wabaki nyuma, yeye atengeneze mashambulizi. Ila alivyokabiwa juu, Manchester City amechoma zaidi ya mara mbili, ambapo tungekuwa na wachezaji wenye umakini walikuwa wanalala wale jamaa. Kwa mfano nafasi ya Gusto ya uwazi kabisa akapiga mnazi. Kwa hiyo Pochettino ameionyesha dunia kwamba Manchester City ukiwa na kifua cha kumfuata na kumkabia juu anachoma. Ndivyo jinsi game ilivyokuwa ndugu zangu. Sasa ile game naweza kuifananisha na game ya Arsenal. Game ya Arsenal haikuwa kali kama ya Manchester City, lakini game ya Arsenal Pochettino alimzima Arteta kwa 100%. Kipindi cha pili cha Arsenal hakupiga on target hata moja kabla ya goli. Arsenal halishindwa kutengeneza clear chance hata moja. Yaani tuliminya Arsenal akajikuta kwamba yuko pale katikati kama sanamu. Sio mchezaji mpira, kama sanamu. Tukaibadilisha Arsenal kutokea kikosi cha mpira mpaka genge la wauni. Walikuwa wapo tu wanazunguka zunguka, hawana cha kufanya. Mpaka Sanchez alivyochoma akawapa momentum. Sitaki niongelee hiyo game. Hiyo game ni sawasawa na game ya Liverpool 2-2. Hakuna game ambayo Chelsea ilipiga mpira kama game ya Liverpool. Lakini haiwezi kufika level ya Manchester City kwa sababu game ya Manchester City timu zote mbili zilipiga mpira. Game ya Chelsea na Liverpool tulipiga mpira sisi. Yaani hata mashabiki wenyewe wa Liverpool walisema hii ngoma angekuwepo Nkunku tulikuwa tunalala. Ni sawasawa na game ya Spurs. Game ya Spurs walivyotupiga bao moja tuliwapelekea moto mpaka tunachomoa. Hata kama baada ya kuchomoa walipopigwa zile kadi nyekundu tukapoteana, kwa sababu walikuwa wanashindwa kuelewa tucheze mpira wa aina gani kipindi watu wakiwa pungufu. Sitaki niigusie game kiundani. Katika lugha nyepesi ni kwamba game zote kubwa ambazo tumecheza tumepeleka moto. Pochettino taktiki zake zilikuwa spot on, hakukosea nukta hata moja. Na hii ni njia nzuri tunayoelekea, kwa sababu ukiweza kuwamiliki timu kubwa, timu ndogo hazitokusumbua kichwa. Timu ndogo zinahitaji uwe na wachezaji wenye uwezo wa kufunga. Ukishakuwa na wachezaji wenye uwezo huo, lazima utoke na matokeo dhidi ya timu ndogo. Timu kubwa ndio tactics zinakuwa nyingi sana. Sasa tuongelee game kwa upana zaidi. Tukiangalia kikosi cha Chelsea, tumeshacheza mpaka sasa hivi game nyingi tu. Tupo katika stage gani ya mpira mchezaji mmoja mmoja? Nitaongelea kiundani kikosi ambacho kinacheza, sitaongelea watu ambao wanakaa benchi sana. Nianze na Sanchez. Sanchez ni kipa ambaye ana makosa ya kiufundi, ambao makosa yale yanatokana na mtu kujiamini sana, alafu kiuhalisia kiwango chake cha mpira hakiko level ambayo anaamini yupo. Sijui unanielewa. Kuchoma kwake, anakuwa mtulivu anapopewa mpira mguuni, anachukua nafasi na muda kuchagua pasi aipeleke wapi, lakini kwa jambo hilo hilo linampelekea yeye kuchoma. Lakini kwenye kudaka hana mpinzani, yuko vizuri vibaya mno. Na sio kwamba yupo katika level ya kina Henderson na kina Alisson, hapana, lakini yupo katika level ya kipa ambaye tunaamini anaweza akatutoa katika stage moja kwenda stage ya pili. Sasa ataweza kuja kuwa world class keeper ambaye ataisimamia Chelsea miaka kenda miaka rudi, sina uhakika. Lakini kwa msimu huu, kwa yeye kuwepo pale golini, hatuhitaji kusajili kipa tena, anaweza akatusogeza. Tukija beki ya kulia, Reece James sina haja kumuongelea. Gusto ameperform vizuri sana. Kila muda ambapo amepewa nafasi ya kuitwa na kucheza, amepiga soka moja safi sana. Bonge moja la replacement kwa Reece James. Bonge moja la replacement. Anakosa umakini ndani ya box, ni kwa sababu ya umri pia, na anaforce vitu vingi ambavyo viko nje ya uwezo wake. Kwa mfano game ya Manchester City, sehemu ya kupiga shuti kawaida anaforce kukavu, akapiga mnazi. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanajifunza kadri umri unavyoenda, lakini kuko poa. Beki wa katikati Thiago Silva, naomba nisimuongelee sana kwa sababu hakuna beki Chelsea kama Thiago Silva kwa sasa hivi. Sio kwa sasa hivi, tangia amekanyaga pale Chelsea hakuna beki kama Thiago Silva. Premier League nzima ukitoa beki ya Manchester City hakuna beki kama Thiago Silva. Labda na Saliba kidogo wa Arsenal. Hakuna beki kama Thiago Silva, kuanzia akili, uwezo wa kukaba, physicality, uwezo wa kusoma mchezo, hakuna kama Thiago Silva. Na kwa umri wake ndo balaa zaidi. Huyo tumweke pembeni. Disasi naweza nikasema 50-50. Ni yule beki ambaye simtegemei kutupeleka katika nchi ya ahadi yeye akiwa kama beki, lakini namtegemea anapokuwa katika rotation, kwamba ni beki ambaye beki namba moja akiumia yeye akaja akaifunika, pressure inakuwa sio kubwa sana ya kutisha, kwa sababu mpira anaujua, ana uwezo wa kutuliza mpira mguuni, ana uwezo wa kupick pass vizuri, ila kwenye kukaba bado hamna kitu. Na kwa umri wake miaka 26 hawezi kuongeza tena kiwango cha kukaba pale pale, ndo kafika pale, labda tu aongeze uwezo wa akili, lakini kama mpira hawezi kuzidi zaidi ya pale. Colwill beki mzuri sana kwa level yake, bado mdogo, lakini na yeye akitokea sabu ni beki mzuri, sio beki wa kuanza. Ukija kushoto huku ndo kuna burudani. Benchi ile sina haja ya kumuongelea, yuko anaspendi muda mrefu sana hospitali kuliko uwanjani. Mtu ambaye nataka nimuongelee ni Cucurella. Cucurella ni miongoni mwa beki ambao niliwaamini sana kipindi anatoka Brighton, kwa sababu nilijua anatuletea vitu ambavyo Ben Chilwell hana. Akapotea, akatakiwa kupelekwa Manchester United kwa mkopo na kipengele cha kuuzwa, lakini ilivyoshindikana Pochettino akamwambia baki.
Muda wako utafika nitakutumia. Tangia ameingia kwenye kikosi anaaminika vibaya mno. Sio kwamba ni beki yule ambaye yuko makini sana kwenye kukaba, upande wake upitiki, hapana. Timu zote zinapitia upande wa Cucurella. Wote wakicheza na Chelsea wanakimbilia kwa Cucurella. Kwa hiyo anajitahidi sana katika level yake, sana kupita maelezo. Na mimi nampa hala kwa hilo. Kwa mtazamo wangu mimi, hata kama itawavuruga kichwa, nikiambiwa niuze kati ya Ben Chilwell pamoja na Cucurella, mimi nauza Ben Chilwell. Sio kwamba Cucurella ni mkali kuliko Ben Chilwell, hapana. Namuuza Ben Chilwell ili niweze kununua beki sahihi wa kushoto. Tukija kwenye kiungo cha Enzo Caicedo pamoja na Gallagher. Enzo hakuna kitu alichokifanya mpaka sasa hivi. Enzo Fernandez kwangu mimi, mtazamo wangu, ndio sababu ya Chelsea kufungwa na Brentford. Kwa sababu gani? Tulikuwa na momentum ya ushindi. Inakuja game ya Brentford ambao walikuwa na wakati mgumu sana. Ilikuwa ni game ya kwenda na kushinda. Lakini Enzo Fernandez akapata mtoto. Pochettino akamuomba aje Chelsea atusaidie kwenye hii game, kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji. Mudryk yuko injury, wachezaji kibao walikuwa wako injury, sabu walikuwa wakina Weston sijui wakina nani, wachezaji ambao hawana mwelekeo. Mwenye experience alikuwa ni Enzo Fernandez. Ndio maana Pochettino akamuomba aje kutusaidia, ila mwisho wa siku akasema kwamba ameumia, akawekwa pembeni. Pochettino anahojiwa akasema kwamba aliumia kidogo, lakini hiyo sio sababu ya kutokucheza, ni kwamba akili yake haikuwepo uwanjani. Tukaenda game ya Brentford, hatuna sababu ya kubadilisha mchezaji hata mmoja, tukapigwa chuma mbili. Maanake ni kwamba kama Enzo angekuwepo kutusaidia ile game, huenda tungetoka na matokeo chanya. Chanya ndo positive eh? Nahisi. Sasa wewe unakataa kuja kuisaidia timu inayokulipa mshahara. Yaani unafaidika nini timu inayokulipa mshahara mwingi ikashindwa kuingia UEFA au Europa, ikakosa mapato, financial fair play ikatugeukia kutula kichwa, kisa wewe tu uende ukapige selfie na mke wako uposti kwenye status na social media, inakusaidia nini? Kwa wale ambao mmezaliwa juzi, mashabiki wa Chelsea, Willian alifiwa na mama yake msimu wa 2015-16, msimu mgumu sana kwa Chelsea. Tukampa off iliyokuwa ambayo ilikuwa kwa ujumla alikuwa anakosa game 5 za Chelsea. Game ya tatu ilikuwa must win game. Willian akaangalia kwenye mizani akagundua kwamba msimu huu mimi ndio star, hakuna mwenye uwezo wa kusimama akaisaidia Chelsea tofauti na mimi. Willian aliacha kuombeleza, akaja akaisaidia Chelsea, na baada ya kushinda alilia sana. Wachezaji wa Chelsea wakamfuata wakamkumbatia na kumfariji. Aliithamini Chelsea ndani ya damu yake. Frank Lampard alifiwa na mama yake, naye tukampa off game kama 5 hivi. Game ya tatu ilikuwa ni game ya UEFA. Alafu UEFA ile game ilikuwa ni must win game. Tukifungwa au tukidraw ilikuwa hakuna njia sisi kufuzu makundi. Lampard aliacha kuomboleza akaja kuisaidia Chelsea. Point yangu ni nini? Hawa ni wachezaji ambao Chelsea ikifungwa wanaumia, wanaugua ndani ya damu zao. Ni watu ambao wanajua kabisa kwamba Chelsea ni familia yangu, inaponihitaji lisali moja na nusu sio jingi. Na ukiangalia hawa wote wawili Lampard na Willian hawakuanza hizo game, wote walitokea sub. Maana ni kwamba kama endapo game ikienda vizuri hatuna haja ya kuwaingiza, lakini game ikienda vibaya tunawaomba mtusaidie. Sasa Enzo alishindwa nini kutenga lisali moja na nusu kuisaidia Chelsea? Enzo alishindwa nini kukaa kwenye benchi game ikiwa ngumu aingie kuisaidia Chelsea? Haya ndiyo mambo ambayo Pochettino yanamfanya amchezeshe Gallagher kuliko Enzo Fernandez, kwa sababu anajua Gallagher ataifia Chelsea.
Hakuna kinachoweza kuja juu ya Gallagher zaidi ya Chelsea. Ndio maana unaona katika game za nyuma hapa Enzo anatolewa sabu, anaingia mtu mwingine na game inaenda. Game ya Spurs alimtoa Enzo Fernandez na game tukashinda 4. Game ya Manchester City amemtoa Enzo Fernandez mapema na game ikatoka na matokeo. Ile ni ishara kwamba baada ya Pochettino kufanyiwa kile kitendo na Enzo Fernandez, ilibidi ajenge timu yenye uwezo wa kwenda mbele bila Enzo Fernandez. Na hapo ndipo majukumu yanapobebwa na Gallagher. Gallagher na Caicedo waliperform vizuri sana game ya Manchester City. Maana yake ni kwamba ni partnership ambayo inaweza ikajengwa na ikakua. Simlaumu kwa sababu ndio karne ya mpira siku hizi. Watoto wadogo wanawaza umaarufu kuliko timu. Lakini Pochettino ameshaanza kujipanga maisha bila kumtegemea Enzo Fernandez. Na amethibitisha hilo jambo game ya Manchester City. Kwa hiyo msije mkashangaa Nkunku akarudi ikapigwa kiugo cha Palmer, Gallagher na Caicedo, msije mkastaajabu. Hiyo ni kuhusu Enzo Fernandez. Caicedo yuko poa, yuko vizuri, tackling ziko vizuri, analinda kiungo vizuri. Kama game ya Manchester City kuna muda alipotea, aligeuzwa kama mara mbili hivi na Bernardo Silva na Erling Haaland, lakini bado alisaidia kukava sana kwenye kiungo. Kwa hiyo Caicedo yupo katika njia sahihi. Bado hajafikia level aliyoichezea Brighton kutokana na aina ya wachezaji aliyokuwa nao, ila baada ya muda atakaa katika ile level au zaidi. Kiungo wa mwisho ambaye nataka nimuongelee ni Gallagher. Gallagher ni kiungo ambaye mashabiki wa Chelsea wote tulitegemea ataondoka Chelsea. Mpaka sasa hivi tunashangaa ndio kiungo anayetegemewa Chelsea. Sikujua kwamba ana IQ kubwa kiasi kile. Mimi nilikuja kujua IQ ya Gallagher game ya Chelsea dhidi ya Arsenal ya msimu huu. Gallagher alicheza false nine pamoja na Palmer. Ability, uwezo wa Palmer na Gallagher uwezo wa Gallagher kukaa mbele kama false nine. Bado akagundua nabidi nije kwenye kiungo kusaidia mashambulizi. Akagundua nabidi nishuke deep kwenye kiungo kusaidia kukaba. Akajua natakiwa niende winga ya kushoto nikamsaidia Mudryk kupeleka shambulizi. Hiyo IQ sio ya kawaida. Pale nilipokuja kugundua Gallagher ana IQ sio ya kawaida. Na Pochettino anampika udogo. Anampika vizuri sana. Gallagher yuko vizuri sana. Pale mbele Mudryk kawaida, hakuna miujiza. Madueke ameshapotea kimpira, hana miujiza na yeye. Jackson sio striker. Unajua striker ni mtu ambaye amekamilika nje ya box na ndani ya box. Jackson ni pocha, ni striker mmaliziaji kama unavyomuona Ruud van Nistelrooy au Chicharito. Ni the best katika aina hiyo ya mpira. Kwa hiyo tusitegemee Jackson atapewa mpira nje ya box akapiga nje ya box akafunga, tusitegemee. Tusitegemee ikapigwa kona Jackson akapiga header akashinda. Tusitegemee. Tusitegemee Jackson akapiga chenga akapiga mguu wa kushoto au mguu wa kulia, tusitegemee. Hiyo tutegemee mipira kipa akatema akamalizia, imepigwa V ikamalizia, ndo magoli yake hayo. Kwa hiyo kwa staili hiyo nishatafuta amani na Jackson. Tunahitaji striker pale mbele. Ndio maana Chelsea inamfuata Victor Osimhen. Winga ya kushoto Sterling. Pochettino kamfufua Sterling. Sterling yule wa Liverpool amefufuka Chelsea. Kwa sababu Sterling wa Manchester City alikuwa sio skillful, alikuwa sio mtu wa kupiga chenga nyingi sana. Alikuwa kama false nine fulani hivi. Lakini Sterling wa Liverpool alikuwa akikuburuza winga ya kushoto lazima upotee. Ndio Sterling wa sasa hivi. Anaburuza winga, watu wanapotea. Anachohitajika ni kuweza kushikilia hicho kiwango kwa muda mrefu. Ataweza hatoweza ni juu ya Pochettino na mchezaji mwenyewe. Winga ya mwisho ambaye nataka nimuongelee ni Cole Palmer. Nimeshamgusia kidogo. Cole Palmer ni Figo. Navyosema Luis Figo ni winga asiyekuwa na kasi ila ana akili nyingi sana. Yaani kukimbia kwake Ni kuwa na uwezo wa kutime kukimbia. Yaani hahitaji kuanza kukimbizana na beki, anabidi ajue mpira ukipitishwa ninyanyuke sekunde 2-3 kabla ya beki ili niweze kumtangulia sekunde 2-3 kwenye kukimbia. Lakini nikitoka naye 0-0 au yeye akianza kutoka kabla yangu siwezi kumvuka. Na anajua kutengeneza magoli kama Luis Figo. Kwa hiyo dogo ana miaka 21, mimi nilitegemea tumepigwa pale. Lakini kwa kiwango ambacho nimekiona, yule mtoto akikaa akatulia, ana nafasi kubwa sana kugombania Ballon d'Or. Baada ya misimu mitatu akiseto vizuri chini ya Pochettino, hakuna balaa la winga kama Cole Palmer. Yule mtoto ana IQ sio ya kawaida. Alafu ukitaka kujua mtu mwenye IQ kubwa, angalia press conference zao. Anahojiwa, anaongea maneno mafupi kwa uhakika. Unajua watu wengi wenye akili nyingi sio waongeaje. Ukiangalia kina nani sasa kinataji majina, wanapiga story nyingi kishenzi pale kwenye press conference, story kibao. Palmer yuko very calm. Bwana, ile penalty ulipata pressure, anasema sikuwa na pressure. Yaani mashabiki tuna pressure, kocha ana pressure, mashabiki wa Arsenal, Liverpool wote wakatamani tumfunge Manchester City, wote wana pressure, ila ni yeye pekee alikuwa hana pressure. Tunaita composure, uwezo wa kutulia, utulivu. Palmer ana bonge moja la utulivu. Akicheza misimu miwili mitatu, niamini mimi, tutamuongelea kama Ballon d'Or. Na ikatokea Mungu sio Asumani, Mudryk akakubali kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo ndivyo jinsi kikosi cha Chelsea kilivyokuwa. Nimeelezea kwa mapana kabisa kwa sababu sijaachia video muda mrefu. Kwa hiyo tukutane katika uchambuzi mwingine ambao nitauleta siku ya Jumapili. Ni mimi Big P, sign out.